Utafuteni uso wake siku zote. Hebu twende tusome katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28. Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu tuliye naye ni roho maajabu. Sema amen. Anatenda mambo ya ajabu, anatenda mambo makuu katika maisha yetu. Tukiwa naye tutafanya mambo ya ajabu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukimtii, tukitembea naye, tukiishi naye, tukimpokea, tukijaa, tukifurika, akikaa vizuri ndani ya maisha yetu, tutaona mambo ya ajabu katika maisha yetu. Najua mazingira tulionayo yanaonyesha uhaba, ukame, udhaifu wa ile nguvu ya Roho Mtakatifu kutokuwemo ndani. Na ninaamini kama wangefufuka wale waliokuwepo kwanza, wangetuona tunavyoishi na tunasema tumeokoka, tumejazwa Roho Mtakatifu, wenda wangetushangaa kabisa. Wale wangekuja, wale waliokufa zamani, waliokuwepo, ambao wenyewe walikuwa 12, sio 10 na ngapi, sio ngapi, wanasema hata huku waliojazwa Roho, wale wanaopindua wamefika nako. Idadi yetu hii kubwa sana tulionayo, tungefikia miji yote kwa Injili. Kila mmoja pale alipo, yani angekuwa ni mjumbe wa Mungu aliye hai. Biblia inasema lakini mtapokea nguvu katika Matendo 1 mstari wa 8, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kumbe hatui na nguvu kama Roho hayuko juu yetu. Roho Mtakatifu akiwa juu yetu tunakuwa na nguvu. Asipokuwepo juu yetu hatui na nguvu. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Lengo la Mungu tuwe mashahidi wake katika Uyahudi, katika Samaria na Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi.